Vijana zaidi ya 3,000 wa mkoa wa Iringa wanatarajiwa kunufaika na mradi wa kuboresha sekta ya kilimo na mifugo kwa kupatiwa mafunzo na mikopo ya kutumia vema fursa hizo. Mradi huo unaoshirikisha vijana kufadhiliwa na shirika la kimataifa la kutokomeza njaa na umaskini la Heifer unatarajiwa kufufua matumaini mapya kwa vijana wengi wa mkoa huo ambao unazalisha mazao ya chakula kwa wingi. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Akitoa taarifa ya mradi huo kwa wadau wa maendeleo na vijana waliohudhuria uzinduzi wake, kaimu meneja mradi Damas Damian amesema kuwa lengo ni kuongeza ushiriki wa vijana katika sekta hizo muhimu na kubadili mtazamo kuwa kilimo na ufugaji hufanywa na wazee.
Mradi ambao utabadilisha mindset za vijana kuona kilimo ni kama chanzo muhimu cha mapato. Kilimo ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, na wasione kwamba kilimo ni kwa ajili ya watu fulani ambao hawajasoma, watu fulani ambao ni maskini.
Naye afisa mifugo wa mradi wa kuboresha maziwa Afrika Mashariki Ndisha Joseph amehakikishia vijana kuwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wana soko la kutosha la kusindika maziwa hayo ambayo kwa sasa hayatoshelezi viwanda vilivyopo.
Kutakuwa na vitovu biashara vya mazao pia, kama vijana watajikita upande huo, itakuwa ni rahisi kudurufu ama tuseme kuchukua mbinu ile ile sawa, kwa kutumia mfumo ule ule kuendeleza katika sekta nyingine. Inaweza ikawa ya mazao.
Vijana wenyewe wanaopokea mradi huu kwa mikono miwili na kutaka elimu ya ujasiriamali ifike vijijini.
Nafikiri wakipewa elimu hiyo, nafikiri ni kitu cha muhimu kuliko hata mkopo wenyewe.
Hata hivyo, kikao hicho karibu kiingie dosari baada ya mkuu wa mkoa huo Amina Masenza kushangazwa na watendaji wa baadhi ya wilaya kuhudhuria bila vijana ambao ni walengwa wakuu wa mradi huo. Hapa anatoa maagizo.
Mtajengewaje uwezo kama wale walengwa wanaohitajika waje hawaji? Nataka uniletee sababu zilizofanya hao wasije. Kama hazipo, maafisa husika wachukuliwe hatua. Muda wa kuendelea kubembelezana katika kujenga nguvu kazi ya vijana haupo, na hatutakuwa na viwanda kama nguvu kazi ya vijana haitatayarishwa.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.